Mgombea wa urais ni mwanamke na si mwingine Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi tumeamua kumpa kura zote za ndio wanawake wa Dodoma kwa sababu amefanya mambo makubwa yaliyogusa maisha yetu moja kwa moja sisi wanawake. Rais pamoja na kuandika ilani, lakini sisi tunaona kwamba ameandika ilani kwenye maisha yetu, hasa alipojenga madarasa ambayo wanawake wanaume walikuwa wanachangishwa kujenga madarasa. Kila Mtanzania ameguswa na huduma hiyo ya madarasa. Lakini elimu bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita, kila Mtanzania ameguswa na huduma hiyo. Na sasa sisi wanawake ambao tulikuwa tunahangaika kulipa ada, sasa tunalipiwa ada kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita. Sio hayo tu, miradi ya maji. Maji tulikuwa tunahangaika sana sisi mgeni rasmi, lakini rais ametupa miradi mikubwa ya maji, na maji kwa wanawake ni kitu muhimu sana. Tunapika kwa maji, usafi wote kwa maji, maisha yetu ni maji. Hilo amegusa maisha ya kila Mtanzania. Lakini pia umeme mpaka vijijini. Sisi miradi midogo tu tukafanya kutengeneza ice cream au kufungua saluni vijijini, miradi ya umeme imegusa kila Mtanzania. Sio hivyo tu, kauli mbiu yake ya kutua mwanamke kuni kichwani, Mheshimiwa mgeni rasmi ameleta nishati safi. Hivyo sisi tunampa kura zote za ndio Mheshimiwa Rais. Piga makofi kwa Mheshimiwa Rais. Lakini leo sasa naomba tu niseme machache kuhusu Mheshimiwa Ashatu Kijaji. Sio hapati sifa zote kwa sababu ni mwanamke, bali kwa kazi kubwa aliyoifanya hapa Kondoa. Barabara zote zinapitika, amejenga shule za wasichana, amejenga mabweni, amefanya miradi yote hapa Kondoa. Wanawake hawa wawili, akiwepo rais, akiwepo Ashatu Kijaji, hawapati kura kwa sababu wenyewe ni wanawake, bali kwa CV zao.